J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Yes, ni exclusive interview na Mchome Mapovu. Tunazungumzia kile ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye soka, hususan kwa upande wa klabu yake Simba Sports Club, na tumekuja maskani kwake Mchome. Tutazungumza vitu vingi, kile ambacho tunakidiscuss hapa. Subscribe YouTube channel yetu, lakini pia toa maoni yako hapo chini, itakuwa ni vizuri sana tukiona maoni yako. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la J&R Mtita TV. Mchome Mapovu, another day tena tumekutana.
Another day kaka.
Shwari kabisa lakini.
Yaani unajua ukisema shwari bana, ni fresh.
Mbona shwari yako kama ina mashaka?
Sasa utafanyaje? Ni shwari kwa kuwa bado ni wazima na tunapumua, lakini mambo yanayoendelea kwenye timu yangu sio shwari. Mambo ni mengi, mambo mvurugano, mambo mchafukoge. Yaani sasa hivi kila mtu amekuwa ni msemaji wa timu. Yaani sasa hivi Simba imekuwa ni ya kila mtu. Shabiki ana maamuzi, mwanachama ana maamuzi, kiongozi ana maamuzi, tajiri ana maamuzi. I don't know haya maamuzi yataishia wapi, lakini kila mmoja anaiamulia Simba, sijui.
Sawa, lakini tajiri si amesema bwana na Simba watulie. Simba nzuri inakuja, watulie, tulize ghasia, waache munkari.
Yaani mimi kinachonichanganya kwenye yale maneno ya tajiri, tajiri ile speech alikuwa anasoma.
Soma vipi bwana, tajiri anazungumza live, tunaona wazi kabisa.
Yaani ile speech bana Mo Dewji alikuwa anaisoma. Mo Dewji hawezi kupinga hiki hapa. Alivaa miwani meusi. Alivaa ile miwani meusi, lakini ukizoom yale macho, unaona macho yalikuwa anaangalia chini. Kuna moment alikuwa anakwama kwama kabisa. Anakwama kwama, anarudia rudia maneno. Ila alikuwa anaisoma. Sema sio mbaya. Ahadi yake nzuri na ni wakati sahihi sasa wa kumaliza hii migogoro na kufocus kwenye vitu vya msingi. Uso wakati wa sisi kuhangaika na haya mambo ya uongozi, kuhangaika na mambo ya kuvunja na kutengeneza, muda ni mchache sana. Wenzetu washajimaliza, unajua. Washajipata, washajimaliza. Na saizi huenda wako wanaandaa mambo ya pre-season na nini na nini, na maana usajili ushaisha. Kwa sisi tunaendelea kuvutana mashati. Sio muda sahihi kwa kweli.
Lakini Mchome Mapovu, mambo sita tajiri, japokuwa unasema amesoma, amezungumza mambo yake sita, mambo ya msingi ya kujenga Simba Sports Club. Unayaonaje wewe yakitimia kweli Simba narudi kuwa na makali yake barani Afrika?
Katika yale mambo sita, mambo ya msingi hajayataja. Mimi nilifikiria kwamba atakuja kusema labda nitawatoa wachezaji magetoni, nitaweka kambi, yani nitaandaa kambi, kwa sababu uwanja wa mazoezi upo, yani ule ule ulivyo, timu inafanya mazoezi vizuri tu. Mimi nikafikiria kwamba atasema nitafungulia kadi za wanachama, ingawa niligusia kwa pashale pashale sana, vile ni vipaumbele inabidi avipe nafasi. Alafu cha tatu nikajua atasema labda nitabadilisha uongozi, yani watu waliokuwa madarakani nitawafuta nilete wapya. Kitu cha nne, nikaamini labda atatoa ahadi ya usajili wa wachezaji vijana. Kuna vitu ambavyo ukiviahidi hata watu wa soka wakikaa na kusikiliza wanasema fresh. Lakini unatoa unasema mimi nitarekebisha kiwanja cha mazoezi. Sasa kiwanja cha mazoezi kina shida gani? Yaani sisi wana Simba tuna shida na kiwanja cha mazoezi. Tuletee wachezaji key player, wachezaji wa maana, watoe wachezaji magetoni walete kambi, wakae sehemu moja, waache hii mipishano mipishano ya nyumbani, stress za familia kuleta kazini. Kuna vitu vya msingi vya kufanya kuiokoa Simba, wanavyovifanya sio vya msingi. Wachezaji wa Simba, wachezaji wanatoka huko walikotoka, wana moyo, wana morali. Wakija Simba wanachoka. Kwa sababu gani? Wanakaa nyumbani. Nyumbani kuna mambo mengi. Mtu anakula bata nyumbani. Mimi na hamu ya kitimoto, niko zangu maskani, nashindaje kukipiga? Na niko mwenyewe. Na unajua kabisa kwamba mchezaji ni kama mtoto, inabidi asimamiwe kula, asimamiwe muda wa kulala, apangiwe muda wa mazoezi ili kulinda afya yake.
Sasa haya Simba sisi nani anafanya hizo kazi? Mimi nikahisi tajiri kipaumbele kitakuwa ni hicho. Nimemsikiliza kwa mbwa tuzingua, anayoyaleta ni matatizo ya viongozi, sio matatizo ya Simba. Yale matatizo kwa anaongea, yale ni matatizo yao. Masuala ya kutengeneza uwanja ni matatizo yao. Unanielewa vizuri? Matatizo sio ya usajili, yale ni matatizo yao. Kuna matatizo ya timu, si ndo tunayataka haya yatatuliwe.
Kwa tayari akitimia tabu iko pale pale.
Kwa sababu yani unatoa mtu kwani unadhani wana nani Try Again amesema shida usajili, shida Simba, shida sio usajili ni usaliti. Kuna betrayal among of us. Akasema shida nyingine ya Simba ni lack of resource. Lack of resources ni vyanzo vidogo vya mapato. Tajiri ameagusia hayo mambo, kaweka pembeni. Ina maana matatizo ya msingi ya Simba hajayagusa. Watoe wachezaji magetoni, aongeze hela posho na mishahara. Uone kama Simba irudi kwenye fomu. Lakini utasajili huko mchezaji ulikomtoa, anakuja Bongo anakutana na kina Hamisa Mobetto. Shughuli nyingine hiyo mzee.
Unazungumzia nini tena?
Nimempa tu mfano. Kinachowasaidia baadhi ya wachezaji wa Yanga kulinda viwango vyao na warembo waliopo mjini, wanakaa sehemu moja. Sasa niambia kina Hamisa Mobetto wanavyowinda hawa. Hawa wachezaji wa Yanga wangekuwa wako mtaani ingekuwaje? Kwa ile kitendo cha kuwaweka kambi kinawasaidia sana ku maintain afya za wachezaji. Unanisoma? Leo hii Hamisa Mobetto yuko mtaani, Onana ana hela, yuko nyumbani. Chuma kama ile imemtext. Nani asiyetamani kuwa na Hamisa Mobetto nchi? Na wako warembo wengi nchi ambao hawana majina. Wanakutext huko nyumbani, kwa nini usiishi naye? Kibingwa tu unanyoa magoli ya kufunga uwanjani unayafunga nyumbani. Kwa mimi nilidhani kwamba tajiri kipaumbele anasema anasikiza maoni yetu. Mbona maoni yetu hayafanyii kazi? Wawatoe wachezaji magetoni wawalete kambini. Uone kama Simba rudi kwenye fomu. Wakaendelea na hizo principle walizonazo. Simba ni ile ile na itabaki kuwa vile vile. Amini ninachokwambia.
MCHOME MAPOVU tumeona juzi Try Again alijiuzuru, lakini baadaye rais wa heshima Mo Dewji alizungumza majira ya usiku dakika zake 6, lakini pia mwisho akamrudisha Try Again, lakini kwenye majukumu mengine au kwenye nafasi nyingine. Wewe umeipokeaje?
Mimi kwangu nimeona kama danganya toto. Ina maana Mo alichokifanya ni ile kampa kampa tena upo nyonyi mpo titi. Unakumbuka hiyo nyimbo? Yaani kampa alafu kampa tena. Kampa kampa tena. Yaani Mo alikuwa mwenyekiti akaondoka akamwachia Try Again. Try Again amekuwa mwenyekiti kajiuzuru kamwachia Mo. Mo amerudi kuwa mwenyekiti kamrudisha nani? Try Again kuwa mjumbe wa bodi. Tafsiri yake nini? Mo alifanya kutufumbaza. Ila sio kwamba Mo alikuwa anataka Try Again aondoke. Kwa sababu kama angekuwa anataka Try Again aondoke angemfuta kwenye bodi. Akamuondoa mazima. Tafsiri yake nini? Mo anakuwa ni kiongozi kivuli. Kwa sababu Mo yuko busy. Bro, Mo hakai Tanzania. Na hata ile speech alisoma akiwa Dubai. Sidhani kama ile speech alikuwa Bongo. Sina imani kama Mo Dewji yuko Tanzania. Yuko zake mambele. Sasa kama yuko mbele, anawezaje kujua matatizo ya Simba akiwa huko na kuyatatua? Si bado ataendelea kuibiwa? Maana mimi nikakaa nikatengeneza story, bado wachezaji wana hiki na hiki nikatuma. Wewe si haupo. Kwa mimi nadhani kiongozi wa Simba ni yule yule, wa usajili ni yule yule, kwa matatizo ni yale yale. Mo anatuchezea tu patapotea. Kiukweli kinachoendelea sasa hivi ni michezo ya drama. Zile ni drama tunaactiwa. Anaondoka Babla, anaposti ajifaa kama anamchukia Try Again, mara anamsema sema. Ile ni michezo tu tuliosoma Cuba tunaelewa. Zile ni content zinatengenezwa. Zile ni story. Haya, Babla amesherehekea na nafasi gani Simba mpaka sasa hivi? Mwenzake yuko ni mjumbe wa bodi na ni mjumbe kiongozi, sio mjumbe eti kwamba mjumbe labda amekaa kizembe. Mjumbe kiongozi Mo yuko Dubai mpaka sasa hivi makablasha ya timu anayo yeye. Kwa hiyo bado kiongozi ni yule yule na kinakachoendelea ni kile kile. Na msimu ujao sasa, Yanga yuko strong, Azam yuko strong, wachezaji wote wapo. Yanga wachezaji wote wapo, ina maana na ufunguzi wa ligi tunao hao vidume. Ina maana fedheha, aibu iko pale pale. Yale mabango wanaosubiria kuyabandika huenda ni mabango ya ufunguzi wa ligi. Yanga hawajasema tu.
Kwamba kuna bango tunataka tukalibandike Msimbazi. Wanatufumba, huenda ni bango la ufunguzi wa ligi. Watutie chuma 5 7, wasimamishe mnara pale.
Unahisi Simba haitoimarika?
Simba haiwezi kuimarika kwa sababu kipindi cha kuimarika si tuko busy na migogoro. Tuko na hizi drama zao, hizi ni drama. Waache maigizo, waje kwenye reality. Katika maisha ya uhalisia, Simba inahitaji usajili bora. Katika maisha ya uhalisia, Simba inabidi ipate kocha mzuri, benchi la ufundi zuri, wapate pre-season. Simba haina golikipa mpaka sasa. Haya, pale mbele hawapo, nyuma hawapo, haijulikani wanaondoka wanaobaki ni wangapi. Wawe serious, washughulikie matatizo mapema, wafanye usajili mapema. Wakimaliza usajili ndo waanze kuvutana wenyewe kwa wenyewe. Timu ikiwa pre-season au timu imekaa sehemu, wanaendelea kutafuta combination. Lakini huu muda sio sahihi sana wa wenyewe viongozi kupasuana na kutetea drama ambazo hazieleweki. This is the big drama. Kwa sisi tuliosoma Cuba tunaelewa Mo anatuektia. Mo tushakusoma.
Wakati mashabiki wenzako wana imani kubwa sana na Simba inakuja.
Mashabiki zangu wakina nani wale, sikiliza nikwambie.
Kuna wanachama.
Sikiliza nikwambie, wale wanachama ambao wanasababisha sisi tunapitia mateso, Mo ashachukulia kwanza elimu yao, anamuuliza vyeti vyako darasa la 7, wewe darasa la 2, wewe darasa la 3, wewe form 2 niliishia. Anagundua hapa ni kuna zero brain. Kwa anaamini mashabiki wote wa Simba tuko hivyo. Kwa sababu wawakilishi wetu si ndo wale tulioamini, wanachama wale. Wewe angalia, fuatilia mikutano ya Simba, watu wote wamelala. Mkutano unaendelea, wazee wamechapa usingizi, hawana habari. Sasa niambie pale kuna chamana kinachojadiliwa ni kipi? Kwa mimi nadhani ifikie moment Mo aelewe hisia za watu ambao tuko chaka tu chaka. Achane na wale ambao wako front. Sisi ndo tunaumia na ile timu. Mimi natamani Simba ifanye vizuri ili mwisho wa siku na mimi nikaangalie mechi za Simba sasa. Tuache, unajua mechi ya Simba tunashinda, lakini ukiangalia sasa pale bila refa pale tulikuwa tumeumbuka. Pale bila mtu, bila kibendera kukataa lile goli ilikuwa sare. Ushanisoma. Kwa mambo kama hayo yanakuwa hayafai. Tufanye usajili bora, tuachane migongano migongano sio kuwa na faida, tuokoe timu. Otherwise nafasi ya tatu tutaigombania na Singida na Coast msimu ujao.
Chome umekaza kabisa kuelewa.
Kabisa, yani msimu ujao nafasi ya tatu tutaigombania Coast na Singida pale, tutauania pale juu.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.